Na kukaribisha kwenye kipindi chako pendwa, kipindi cha mapishi. Mimi naitwa Sande Temba, unaweza kuniita Mzee wa Manjumati. Umezoea labda kwenye kipindi kingine unaniona niko peke yangu, alafu nakwambia kwamba twende jikoni. Leo niko na timu kamili, yani timu iliyoshiba kutoka hapa hapa Kana Kazana hoteli, ni maeneo ya Victoria hapa jijini Dar es Salaam. Hapa ninaye rafiki yangu, hii sura si ngeni kwenye vipindi vyetu vya nyuma, alishawahi kutokea tokea. Huyu anatokea Nepal. Ukitaka kujua kwamba Mzee wa Manjumati napiga kona tofauti tofauti, nimekutana na mshikaji hapa anatokea Nepal. Unaitwa nani?
Krishna,
Huyu ndio mtaalamu wa masuala ya mabarbecue hapo. Lakini pia ninaye rafiki yangu hapa anaitwa Charles Kasike. Charles Kasike.
Ehe, ndio ndio.
Mambo yanakuaje bwana?
Salama kabisa.
Habari za siku?
Mungu anasaidia, tupo salama mpaka leo.
Au sio?
Ndio ndio.
Hebu tuambie sasa ndugu yangu, leo tunatengeneza nini?
Leo nawaletea kitu kingine kipya kabisa ambacho najua hapa Dar es Salaam ndio kitu takachowaonyesha ni mimi nimeingiza hii variety. Kwa hiyo leo tunawatengenezea cheese chicken kebab. Ni nyama ya kuchoma lakini kuna cheese.
Tizi manake nini sasa labda?
Cheese ni hii hapa. Labda nimuelezee mtazamaji, hii hapa ni product ambayo inatokana na maziwa.
Okay.
Sasa hii huwa inatengenezwa kwa utaalamu maalum mpaka inatokea cheese. Na mara nyingi cheese tumezoea watu kutengenezwa kwenye pizza, lakini leo mimi nataka nimuonyeshe mtazamaji kwenye kebabu ya kuchoma natengeneza cheese.
Mtazamaji usishangae Mzee wa Manjumati leo na kazi. Ngoja hii kofia hii. Hii kofia ngoja labda niiweke kwanza pembeni. Unaweza ushangaa leo najaribu kupenya penya kila sehemu ili mradi watu mpate kitu ambacho kinahitajika. Krishna, hivi viungo vinaitwaje hivi?
lemon, jeera powder, mayai, mitindi,
Ndugu mtazamaji, huyu anasema jinja ni tangawizi.
chili paste,
Hii ni pilipili ambayo imesagwa, ni green. Hii pilipili hii ya kijani lakini imesagwa.
coriander sauce, green chutney,
Hii coriander sauce ni gilanyi ambayo imesagwa.
yogurt barbecue masala,
Hii hapa ni mtindi ambao umetengenezwa, umechanganywa na viungo vya pilau.
crush almond.
Hii ni almond ambayo imesagwa. Huu ndio mchanganyiko wetu ambao tutachanganya kwenye kuku wetu. Baada hapo mfuatilie kwa makini kitu gani kitakachoendelea baada ya hapo.
Labda Charles Kasike, kuku lazima awe kuku wa kienyeji ama hata kuku wengine hawa
Ndio ndio. Hapa hamna sheria ya kusema ni lazima awe kuku wa kisasa, hata kuku wa kienyeji. Na mimi ninavyoshauri kuku wa kienyeji ndio anaweza kawa na testi iliyo bora zaidi.
wanafaa? Okay. Na kuna aina ya nyama. Maana hapo siona mfupa wote hapo.
Hapana, hapana, hii hapa mimi nimechagua tu chicken, lakini unaweza ukaamua kutumia nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, lakini mtiririko wa viungo unatakiwa uwe hivi.
Na nyama lazima isiwe na mfupa wote.
Lazima isiwe na mfupa.
Sasa labda chakula hiki kinasindikizwa na kitu gani?
Hiki ni kichocheo cha mtu kuweza kula chakula kingine kikubwa ambayo tunaita main course.
Kwa hiyo hiki ni kama kile kikupe hamu, hanjam ya kutaka kula.
Kikupe hamu, hanjam wakati unasubiri main course.
Kwa hiyo hakisindikizwi na chochote.
Akisindikizi na chochote.
Na labda ushauri wakati unakula chakula kama hiki, chakula gani labda kingine ambacho kinaweza kufuatia? Maana yenyewe ni wataalamu.
Kwa mfano umesha kula starter yako ambayo ni chakula cha kuchoma, inashauriwa main course yako itakiwi tena iwe chakula cha kuchoma. Unaweza ukachagua chakula cha mchuzi ambacho unaweza ukala na rice, ukala na chapati, ukala na nani. Varieties zipo nyingi, ama viazi, ama mashed potato. Ndio tunavyoshauri hivyo, lakini hilo inakuwaga mwisho kabisa linakuwaga ni chaguo la mteja. Hatuwezi ukampangia.
Lakini ushauri ni mzuri pia kwa ajili ya afya.
Ni mzuri huwa tuna ndio. Maana hata kwenye menu zetu huwa tunaweka mtiririko ambao unaendana.
Yes.
Lakini kuna watu wengine kabisa anaamua leo mimi kuanzia starter mpaka chakula cha mwisho yeye anakula ni cha kuchoma tu. Anasema hii leo mimi ni mtu wa barbecue. Kwa hiyo huwa inatokea hivi.
Okay. Mapenzi ya mtu.
Ni mapenzi ya mtu. Na niishawahi kuambia kama watazamaji wangu watakuwa wanakumbuka, nilisema vyakula kwa mfano barbecue. Barbecue huwa inapendeza sana ukila jioni.
Okay.
Umenielewa? Kuanzia saa 11 kuendelea watu tunasemaga ni evening mpaka night. Barbecue ndio uwezi ukamuona mtu anakula asubuhi barbecue ama mchana. Inatokea lakini sio rare.
Mtazamaji, ndio uzuri wa kufanya kipindi hiki cha mapishi na wataalamu kama hawa. Krishna hapa kutoka Nepal, lakini pia tunaye na Charles Kasike. Tunatoa maelezo ili wewe unapokifuatilia kipindi hiki kikuletee tija ya kiafya.
Ndio.
Unashauriwa kwamba vyakula kama hivi ni wakati wa jioni na usiku na sio asubuhi.
Ndio.
Lakini pia kama alivyosema Charles hapa, Ukila chakula kama hiki ni kama kinakupa hamu ya kula, mnaita starter wenyewe, lakini si unasema ni kile chakula kinachokusisimua kwamba upate hamu ya kula.
Ndio, ndio. Ni starter, ndio. Ni uweze ya kula, ndio.
Anasema kwamba ukila chakula kama hiki cha nyama kama hizi za kuchoma, sijui usije ukala tena main course, yani kile chakula kikuu ukaja tena nyama. Kula vyakula vyenye mchuzi mchuzi kama wali umesema, chapati.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Safi sana. Basi mimi niwaachie wewe na mwenzako hapa ili tuendelee kushiba vizuri. Nini kinafuata?
Kinachofuata sasa hivi tutaangalia mchanganyiko ambao shefu anaufanya, na nakushauri uangalie kwa makini. Hapa anachoweka ni chumvi ya kawaida tu. Ataweka cheese kidogo. Hivi vyote tulivyovitaja vyote anaviweka kwenye mchanganyiko wake huu. Baada ya hapa sasa inachofuatiwa ni huu mchanganyiko wa nyama na hivi vitu vyote vilivyowekwa humu ndani, inachomwa. Inawekwa kwenye stiki tayari kwa kuchoma. Tayari ndio imeshawekwa kwenye stiki, kwa hiyo tayari kwa kuchoma. Na jiko letu, kama watazamaji mnafuatilia jiko letu, nishasema linaitwa tanduri. Kuliwezesha ili kuku wetu ive vizuri, inatakiwa ucontrol moto wa hili jiko. Nikifunika hivi na maana inakuwa na moto mdogo. Nikitaka uwe moto mkali naliachia hivi. Kwa hiyo hapa kuku wetu itachukua kama muda wa dakika 5 ili iweze chakula chetu kiwe kimeiva. Na hii ni hatua ya kwanza. Kuna hatua ya pili, ndio maana nimesema hii leo ni chakula kipi ambacho mimi nawapa watazamaji wangu, na leo nataka wote mtesti. Asante sana.
Labda Charles Kasike, kunawezekana kuna watazamaji wetu wanatuangalia kutoka maeneo mbalimbali.
Ndio, ndio.
Unajua Tanzania ni kubwa, lakini pia nje ya Tanzania kuna ndugu zetu wako, inawezekana wako kule Pangani, wako sijui Tanga, wako Iringa, wengine wapo labda Musoma.
Ndio. Ndio, ndio. Wengine Iringa. Ndio, ndio. Sawa.
Sasa hivi wanatuangalia. Kuna wengine wako kule Kishimundu, Mararo, na kijiji chenu kile kinaitwaje?
Ndio. Ndio. Magulilwa.
Magulilwa.
Ndio, ndio.
Hawana jiko la tanuru.
Ndio.
Wanatengenezaje chakula kama hiki? Na wana hamu kweli kweli ya kubadilisha milo yao.
Ndio, na sasa nachotaka kukwambia, ndio maana huwa napenda kabisa vitu kama hivi. Mimi nasema hata nyumbani unaweza kutengeneza hiki chakula. Kinachotakiwa uwe na jiko. Mimi nasema barbecue. Barbecue ni ina majiko mengi, yaani na tofauti tofauti. Hili ni tanduri, lakini kuna jiko la mkaa ambalo nyumbani unaweza ukali afford. Unachotakiwa tuwe na wavu wa juu wa kuchomea. Baada ya kuweka kwenye stick, unaweka nyama juu ya ule wavu wa kuchomea.
Okay.
Kwa hiyo hiki chakula kinatengenezeka hadi nyumbani. Unachotakiwa uwe na cheese nyumbani, na mimi nitakuelekeza kwa nini kinaitwa cheese hatua kwa hatua. Hata nyumbani nitakushauri jinsi gani ya kuweza kutengeneza nyumbani.
Mtazamaji wa ITV, namba ya Krishna hapa mtaiona kama unajua kuongea Kinepal, lakini na namba ya Kasike hapa, Mtanzania mwenzetu mbongo huyu, kutoka kule Iringa, si ndio bwana?
Iringa, ndio, ndio.
Namba yake naye inapita. Unaweza kumuuliza sasa akakupa maelekezo vizuri namna gani ya kutengeneza hayo majiko ambayo wewe nyumbani unaweza kuyatumia. Kwa hiyo hapa tunasubiri kwa dakika ngapi?
Hapa ni dakika 5 tu.
Dakika 5.
Ndio.
Dakika 5, jiko la tanuri, lakini majiko yako pia yanafaa. Usiondoke kwenye runinga yako. Hiki ni kipindi bora kabisa, kipindi cha mapishi, ITV habari ya dunia, super brand Afrika Mashariki. Mtazamaji, kama unavyoona, mimi naona kama muda unaenda vile, na huyu Krishna na mwenzake Charles wanachelewesha. Hii sitari imeiva hii.
Imeshaiva hiyo.
Hii imeiva hii.
Imeiva.
Ah! Hebu angalia inavyopendeza sasa, ikushika ndio inakuwa tabu hii. Kwani hapa tunaweza kumaliza kipindi babu, mimi kaondoka zangu?
Hapana.
Bado.
Bado. Hapo mambo bado. Hapo ndio nusu tumefikia nusu.
Tumefikia nusu. Basi
Lakini kuku kaiva, lakini bado safari yetu inaendelea.
Kaiva. Safari inaendelea. Basi mtazamaji, mimi nifikiri tayari niona Charles Kasika ananichelewesha tu. Nataka niondoke nao, lakini anasema bado. Okay, tuendelee. Nini kinafuata?
Kinachofuata mimi kuku zangu taziweka hapa.
Okay. Yaani rangi tu peke yake inaanza kuvutia.
Ndugu mtazamaji, kuku ndio kesha iva, lakini bado ili iwe cheese chicken kebab kuna hatua inayotakiwa ifuatwe tena. Kwa hiyo baada ya hapo utachukua cheese. Unaona hapa kuku yangu nimeiweka cheese juu yake. Hapa itakachofuata hapa ni kwenda kuibake, kuioka kwenye oven.
Tena.
Ndio.
Kwa hapa bado.
Hii cheese inatakiwa iyeyuke. Okay.
Haya mtazamaji, tusafiri pamoja na ngoja ngoja, umesema kwenye oven.
Ndio.
Tunarudi pale pale sasa.
Ndio.
Watazamaji wetu hawana oven, jiko la oven.
Hawana oven. Ndio kuna mimi nikwambie, maisha yangu nimeshaishi kijijini. Tunatengeneza mikate. Na kutengeneza mkate ni lazima uoke. Kwa hiyo kuoka inatakiwa chakula kive kwa mvuke. Kinachotakiwa mtazamaji ni mvuke, atengeneze mvuke.
Ni mvuke.
Na nimshauri kitu cha kwanza, kama hana hata jiko la kisasa, anachotakiwa kama ana sufuria tu la kawaida, anaweka moto chini wa mkaa na juu anaweka mkaa. Tayari hapo umeshatengeneza jiko la kuoka.
Mbona raha kuiangalia ITV Super Brand, habari ya dunia. Kipindi ndio hiki bwana. Hakikisha ukikosi ujue ili uweze kujifunza. Twende bwana, mimi niko na wewe leo.
Asante. Asante.
Dakika.
Hii dakika baada ya chef anasema baada ya dakika 2 chakula kitakuwa kipo tayari. Tayari cheese yangu imeshayeyuka.
Mtazamaji, hizi ndio dakika za mwisho mwisho tunasema kama ni mpira tuko kwenye dakika 85 kwenda dakika 90. Kama uliangalia mechi ya juzi ya Simba na Yanga basi utajua nazungumzia nini. Dakika zile hali ilikuwa vipi katika ule mtanange wa Simba na Yanga, au sio?
Ndio ambapo
Na mtanange wangu mimi hapa Msosi na bwana Charles hapa Kasike kutoka Kana Kazana maeneo ya Victoria hapa, ndio naelekea ukingoni. Ndio sehemu muhimu. Chakula lazima wanasema kipambwe.
kipambwe.
Kipambwe. Unaweza kuandaa vizuri lakini ukampelekea mtu mwisho wa siku akawa hana hamu ya kula.
Ndio.
Nimeona cheese imeyuka vizuri. Nini kinafuata bwana Charles hapa?
Hapa sasa ndio chakula chetu kimeshaiva tayari kupelekewa mteja, ambaye mteja wewe ndio leo wewe mtazamaji wetu.
Sawa sawa.
Sasa mimi huwa nasema hii ndio nafasi muhimu, kwa sababu kama alivyosema Mr. Sunday, chakula unaweza ukatengeneza kizuri, lakini jinsi kinavyokuja kwenye meza hamu yote ikakutoka. Lakini chakula kinaweza kikawa hata sio kizuri sana, lakini kinavyoletwa, kilivyopambwa, kinakupa hamu ya kula.
Kilivyopambwa tu na kinavyoletwa.
Sasa hii ndio hatua ambayo sisi huwa tunabuni. Hii sio theory, ni ubunifu tu wa mashefu wanaamua leo wabuni kitu gani. Kwa hiyo sisi leo chakula chetu tutaleta katika sahani ambayo ni hii hapa, ambayo tunatengeneza kama jiko. Jiko letu ni hili hapa.
Kwa hiyo sahani jiko hapa.
Hii hapa ni jiko, nimeweka moto poa ambao mimi nitawasha. Moto unawaka,
Kwa mfano hakuna hiki una hata mkaa, si ndio?
hata mkaa unawaka.
Kwa hapa moto unawaka hapa.
Hii hapa ndio utaweka hapa juu, na chakula changu nakipakua hapa juu.
Mtazamaji, huu ni ubunifu wa hali ya juu. Naamini huwa anasema kila siku kwamba kipindi hiki kinaweza kukupa fursa wewe ambaye unafanya biashara, mwisho wa siku unashangaa tu kwamba biashara yangu wateja wachache wachache, kwa sababu hauna ubunifu. Hebu fikiria, unapeleka mezani chakula kama hiki, kiko kwenye jiko lake, moto unawaka namna hii, safi, kinakuwa kinachemka. Unafikiri mteja lazima arudi tu na atakutangaza vizuri lakini wewe unalalamika tu biashara haiendi. Ama nyumbani siku hizi watu wanasema kwamba labda wenye familia mwenzangu hapendi kuja kula nyumbani mara kwa mara. Umebuni nini kwenye chakula ambacho unamwandalia kila siku? Lakini ukiwa na ubunifu kama huu utashangaa baba saa 10 yuko nyumbani, mchana kaja, si saa 2 yupo, si ndio bwana?
Ndio maana yake. Kwa hiyo chakula changu na kisave hivi, nimeweka kama chopstick, ni aina kama ya chopstick.
Lakini hii hapa inakupa urahisi wa kuchota hii nyama.
Kwa hiyo ina maana mtu anakuwa anakula wakati hiki kinaendelea kupata moto.
Kinaendelea. Yaani unapokula huna wasiwasi wa kusema chakula changu kitakuwa moto kwa sababu tayari kuna moto chini.
Ah.
Kwa hiyo unaweza ukakata masaa mawili unakula taratibu, haina tatizo. Na hii ndio chopstick yako ambayo unachota.
Eh bwana. Ehe, unachuna nini?
Kuna chizi, kuna kuku, wewe ndio mtiririko kama huu.
Hebu kwanza. Hiki chakula ni cha watazamaji. Kwa hiyo hii ni mbili hizi.
Ni mbili.
Unakata huku na huku. Ah. Kwa hiyo kunajipigia cheese kidogo.
Ndio.
Mtazamaji umeona? Hii ndio ubunifu wa ndugu zetu wa Kanakazana hapa. Mr. Charles hapa Kasike na Krishna. Mimi naitafuta cheese kwa sababu okay, kinapendeza. Mimi naonja kwa niaba yenu kwa sababu hebu ngoja nionje tu kwa niaba yenu. Kwa hiyo tumesema uchosema kwamba hiki kabla chakula kikuu, si ndio?
Ndio.
Ndio unaanza.
Unaanza.
Hii ni starter kabla chakula kikuu. Sasa nyie subirini chakula kikuu, mimi starter na walia nyie, au sio bwana Charles Kasike?
Okay.
Mimi nashukuru, siku nyingine tutaonana bwana.
Asante bwana.
Nibaki hapa au niondoke?
Wewe nenda afu siku nyingine uje, mimi nije.
Siku nyingine nije.
Ndio.
Mtazamaji, tumefikia ukingoni. Nashukuru sana management ya maongozi wa Kanakazana. Na wewe unachukua muda wako kuangalia chakula kikuu kinakuja, subiri hapo. Kwaheri.
Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.